Usifurahi juu yangu, adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, leo nimeweza kupata bahati nzuri kabisa ya kukutana na mwimbaji mashuhuri wa nyimbo za dini. Wengi wanamjua na wengi wanamfahamu, anaitwa Upendo Nkone. Niko naye hapa, tutaenda kuzungumza naye vitu vichache tu, lakini nafikiri utaburudika. Za siku nyingi.
Njema za kwako.
Salama, hongera sana.
Asante.
Siku nyingi hatuja kuona, hatuja kusikia. Kwa nini?
Nipo, sijui kwa nini hamjanisikia, lakini nipo. Majukumu ni mengi, mikutano, safari,
Lakini upo na unaendelea.
mbele kabisa.
Nini, unajua nyimbo zako nyingi zina hisia, zina majonzi ukizisikiliza na nini. Umeweza kubadilisha kidogo?
Hapana, ni vile vile tu. Mi ni mtu wa maombi, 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 mtu wa magotini sana. Kwa hiyo siwezi kubadilisha. Naabudu, hata kuna nyingine ambazo nimeachia ni za hivyo tu. Kwa hiyo zipo.
Wengi waga wanajiuliza kwa nini Upendo Nkone anaimbaga hivi, labda kuna majaribu fulani alishawahi kupitia na ndio maana mara nyingi hata akiimba anakuwa na hisia kali. Kuna wakati mwingine mpaka unalia.
Nimepitia mengi na hata nilivyo leo ni muujiza wa Mungu. Kwa hiyo machozi ni sehemu ya shukurani kwa Mungu. Sina cha kusema. Yaani huwa nikijitafakari alikonitoa mpaka leo, machozi yananitoka. Lakini machozi pia ni kujazwa roho wa Mungu. Una feel kitu ndani ya moyo wako, unamsikia Mungu kabisa. So ni hivyo tu.
Mara nyingi Upendo Nkone ulikuwa unawashauri sana wanawake kuomba kusimama katika ndoa zao. Nyingi hata ukisikilizaga mafundisho yako unayoyatoa, na hasa nilishai kusikia kipindi ambacho wewe ulikuwaga umefunga ndoa. Sasa hivi vipi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, niko na mume wangu, mume wangu ni mchungaji na tunaendelea vizuri, tunaendelea mbele. Yeah, kutia moyo watu kunaendelea, siwezi kuzimia. Yaani lazima niwatie watu moyo kwa sababu hata mimi kuna mahali ambapo Mungu amenitoa. Kwa hiyo lazima niwatie watu moyo. Yeah.
Kuna watu walikuwa wanahisi kwamba mbona kama Upendo Nkone aongei kuhusiana na ndoa, au ndoa ilishavunjika au hayupo tena na mmeo.
Hapana, unajua ilitokeaga wakati fulani kuna Upendo fulani ali divorce. Na unajua majina haya kina Upendo, kwa hiyo nikapigiwa simu na watu wengi sana kuniuliza kuhusu mambo ya ndoa kwa sababu huyo Upendo fulani ali divorce. So watu wakajua ni mimi. Lakini mimi nimelelewa katika misingi fulani hivi ambayo ni migumu ya kifamilia. Unaona mzee alikuwa ni askofu na nimelelewa kwenye mambo ya kiyesu Yesu, unajua huwezi kudivorce. Yaani hiyo ni mpaka kifo kiwatenganishe. Kwa hiyo kama kumetokea shida mnayamaliza na mnaendelea mbele. Hakuna divorce kwetu sisi kina mzee Nkone, hakuna. Kwa hiyo sio mimi na siwezi kufanya hivyo. Yeah.
Kwa sasa hivi ni mama mchungaji.
Alafu ndoa ni neema ya Mungu, nimekaa ujane miaka 10. Kwa hiyo mimi ndoa ni neema.
Kweli.
Divorce naitoa wapi? Siwezi. Yeah.
Kwa sasa hivi ni mama mchungaji so.
Mimi ni mama mchungaji jamani. Naitwa mama mchungaji Mbeyela, John Mbeyela. Yeah.
Na naomba kidogo basi umpe mtazamaji wetu wa Global TV kionjo tu kidogo kule wimbo ambao wote uliimba hapa tukasisimka.
Usifurahi juu yangu, adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Japokuwa umeanguka leo, lakini utasimama tena. Muamini Mungu kwamba Mungu atakusaidia. Amen.
Amina.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.